Kwamba wewe umekuwa tofauti kwa sababu umenitia nguvu wakati niko mdhaifu. Haleluya. Maana aliona tu mimi ni mtu wa kawaida, nimembeba kama kawaida. Lakini kaanza kuongea na yeye kiwa huko nyuma, tukashuka tukaongea naye, nikamwambia utapona. Utapona. So anasema mpaka akafurahi, akasema kupata watu ambao wanaweza kukutia moyo wakati wewe ni mgonjwa ni ngumu. Kwanza kwenye anaishi ni kama dadake, anaona kama anatanganya. Wenye anaishi na wao, yani unaelewa, ni kama wanaona ana pretend tu, wakati yeye anaumia, anakosa mtu wa kumtia moyo. Haleluya. Haleluya. So mtu anahitaji kufanya nini? Kutiwa moyo, kupewa ushauri, kupewa matumaini ya kusonga mbele. Wewe unakuja unaona mtu amelemewa, una ugonjwa, unaanza kumwambia huu ugonjwa uchunge sana, ugonjwa unaweza enda na wewe. Na kuna uwezekano, kwani njia zako zikoaje na Mungu? Unatembea vizuri na Mungu? Na hiyo ndio injili tulikuwa nayo nyuma. Ukiona mtu, tuliambiwa kwamba mambo ni mawili, ukienda kumuona mgonjwa, mwambie atengeneze mambo yake, maana tunaweza tukaomba ukapona ama usipone. So tengeneza mambo yako, kwa sababu kuna mambo mawili, either upone ama ufe. Hatukufundishwa? Si tulifundishwa? Siku moja nilienda mahali, ama nisiseme ama niseme, sitataja huyo mtu, lakini mwenye alikuweko maybe atakumbuka. Nilienda mahali nikaona mtu fulani ambaye alikuwa ni mdhaifu, miaka imeenda sana. Lakini nikamwambia sasa, shosh, badala kuanza kung'ang'ana kuishi, tengeneza tu mambo yako, maana umeishi miaka ya kutosha. Sasa hiyo unaweza kaondoka huku duniani. Jitayarishe kuondoka. So wakati nimeanza kujua ukweli, nikakula kwa mambo niliyoyasema, nikasema nilihutumu mauti badala ya kuhutumu uzima. Haleluya. Badala ya kumpa tumaini la kuendelea kuona, namwambia aende bwana. Mtu wakati mtu anahitaji msaada unaweza kutoka kwa mtu ni ushauri mzuri. Haleluya. Kumpa ushauri. Unawaimarisha watu. Haleluya. Jambo lingine, unawaimarisha. Haleluya. Unawapa ushauri, unawatia nguvu, unawaimarisha. Ama tumesema unafanyaje? Unawapa matumaini. Haleluya. Haya mambo ningependa muyashike tafadhalini. Mtaindarapu na watu, mtu ako na shida, alafu unaenda kumwambia hii shida hata naona tu kama hutafaulu. Wewe unafaa mtie moyo, mtie nguvu. Haleluya. Mshauri, mpe matumaini, muimarishe. So wakati washirika wanakata tamaa, wanaona mambo hayaendi, wewe waambie kile ushahidi wa ndani unakwambia. Haleluya. Haleluya. So kuna wakati washirika wanafika mahali kasi hakuna, mambo hayaendi, wengine wanafungiwa manyumba, ama ikuangi hivyo? Yeah. Unafaa uambie, usimame na uambie kwamba uambie kile ushahidi wa ndani unakwambia. Ushahidi wa ndani, unaona, huwezi, hebu niwaambie ukweli, huwezi kuwa mahali mambo hayaendi alafu ushahidi wa ndani ukose kufanya kitu. Kazi ya ushahidi wa ndani yani inaanza kufanya kazi. Utasikia kusema kitu, utasikia kwa imani. Unajua kuna watu wengine shida yao hata asikie ndani yake kwamba waambie hivi. Unaona watu wanapanga kitu fulani, wameshindwa na mawazo, tufanyeje? Wewe uko hapo kabisa unasikia, si waambie hivi, sema hivi, wape hili shauri. Wewe ndio umebeba njia ya hawa watu, ile Kenya wanatafakari chenye kinawasumbua, wewe ndio unajibu. Wewe unakaa hapo unasema wacha nione vile watafanya. Acha tu nione, wajipange tu. You are doing wrong. Hallelujah. Uko nje ya mpango wa Mungu. Maana unajua Biblia ina, unajua watu wanasema ati kunyamaza ni hekima. My friend, Biblia haijawahi kusema kunyamaza ni hekima. Anyamazaye ni mpumbavu. Hallelujah. Kunyamaza si hekima. Wakati mambo inaharibika, unajua afadhali ni nyamaze. Wewe umepewa kusema, kuleta suluhisho. Wewe umepewa hekima na Mungu. Hekima inasema. Haleluya. Nasema hivi, mambo inaharibika, wewe unasema uje, afadhali kunyamaza. Unaweza sema kiumane zaidi. So mambo inaharibika tu, mwana wa Mungu amekaa, amenyamaza.
Mambo yanaendelea kuharibika. Bwana wa Mungu amekaa hapa anasema ujue kunyamaza ni hekima, kwa sababu alienda kwa Biblia waandike sini inakuanga kwenye sini kwa Mithali, kwenye inazungumza kwenye Mithali huwa inazungumza mpumbafu ananyamaza. Mtu akipata hapa anaweza kutusomea. Anyamazaye ni mpumbafu wakati mambo inaharibika. Dekla, inaingiaje hiyo? Kunyamaza si nini? Kunyamaza si nini? Niwaulize Sister Carol, mko kwenye ndoa, hamuongeleshani, ni hekima? Wakati mmenyamazana ndio mambo inakuwa mzuri. Halafu sasa, lakini mtu mwingine anakuambia, unajua Biblia inasema kunyamaza ndio hekima. Kumbe wakati umenyamaza ndio kinaumana zaidi. Maana wakati umenyamaza ndio mnanyamaza, alafu ndio shetani anapata. Mtu anasema kwa Kisumu huwa wanasema, ngoja, mtu anasema mind ambayo iko nini? Mind ambayo iko nini sijui ni nini ya shetani. An idle mind ni is a devil workshop. Wakati umenyamaza unajua kuna mambo unajihubiria. Unaanza kujihubiria, nafsi inakwambia bwana, hapa wachana na hii ndoa, toka tu uende. Hii ni nini? Kwani huyu ndio mwanaume tu? Wanaume ni wengi. Kwani iko nini? Wacha kujaibisha ati unakaa hapa ukiumia tu bure. Toka uende. Unajua sasa hiyo umenyamaza uongei. Lakini je, niulize, mungekaa chini mkanyenyekea mkaongea, hatuwezi pata suluhisho? Hakuna mahali watu kaa chini wakaongea wakakosa suluhisho. Suluhisho wale linapatikana. Haleluya. Hebu nikuulize, mmekosana kwa ndoa, bibi ameenda ama bwana ametoka kwa nyumba ameenda, mkakaa separate, suluhisho litapatikana wapi? Suluhisho litapatikana tu wakati mtu atatumia hekima kusema. Haleluya. Umenikosea dada, hatuwezi ishi hivi, umenikosea. Wewe kuja tukae chini nikwambie umenikosea, na wewe ukubali kweli ni kweli hapo nilikosea. Hapo umeanza kuongea, kicheko kinaanza kuingia, unakuta watu wameanza kufurahi. Haleluya. Lakini kunyamazana haileti, si dawa. Kunyamaza si dawa. Kunyamaza si hekima. Haleluya. Yaani unakuwa
Lakini pastor, si unasema ushahidi wa ndani? Ushahidi wa ndani unaweza pata mfano katika ndoa mmekosana, unaisikia ndani mwako usiongee.
Yeah.
Ushahidi wa ndani unakushuhudia kabisa. Manake huu ushahidi wa ndani unakushuhudia nini? Huenda ukiongea hakutapatikana suluhisho.
Liko hivi.
Sasa lakini chenye najua ushahidi wa ndani huwezi kukupatia muda zaidi. Kuna wakati utafika utahisi.
Iko hivi. For example, najua chenye unasema iko hivi. Kuna maybe tuseme Bwana amepanda. Bwana amepanda na anaongea full, ana full stop. Anaongea mambo ya kukuchoma kweli kweli. Je, hapo utaongea? Hapo huwezi ongea. Hata utasikia ndani yako just cool. Tulia. Tulia kwanza, akishakaa sawa sawa, sasa unaweza kumapproach. Maana kazi ya ushahidi wa ndani lazima ikupe suluhisho. Iwezi kuambia kimya milele. Inakwambia unaweza sikia tulia, kwa sababu ukijibishana, maana huyo ako juu tayari, wewe utapandaje tena juu? Sitaleta shida. Si kama tumeelewa? Yeah. So hiyo haitaku, hata kama utasikia ndani yako just tulia, lakini itakwambia baada ya muda fulani akishakuwa amekaa sawa sawa, ameacha hasira zake, muapproach sasa, uende useme na yeye. Either kunawezekana makosa yametokea kwako mwenyewe, utasikia ndani yako kwamba nenda useme kwake, muombe msamaha, mwambie ulikosea. Haleluya, haleluya. So hiyo iko tu sawa, iko sawa, lakini nimesema kunyamaza wakati mambo inaharibika, si kama unapata. Kuna ile, for example, tuko kanisani tunapanga mambo ya seminar. Sasa wacha tuseme tuna hela zimekwama, alafu sasa tutafanyaje? Alafu wewe unasikia ndani yako unaweza ukapeana mwelekeo wa pesa kupatikana. Unajua wewe unasemaje? Wacha tu wang'ang'ane, wajipange.
Shauri yao. Makosa. Kile unasikia ndani yako, mwelekeo ambao unasikia wapatie, hicho ndio unafaa useme. Haleluya. Umeshaisikia mtu anasema njooni kwa harusi yangu muwe hawa wanaitwanga waje hawa wa kwanza, hawa viongozi mnawaitaje? Kamiti. Ni kamiti hii inakuanga ya harusi. Wale mmeenda harusi mnaitangaje? Committee members wa harusi. Si utasikia mtu anakwambia hata kama huna hela wewe njoo, tunahitaji mawaidha yako. Haleluya. Jana tumekuwa kwenye mkutano mfupi mahali, alafu jamaa mwingine anasema hivi, tulikuwa tu watu 10. Alafu yeye anasema, wanamwambia ndugu sema kitu. Jamaa anasema unajua kile nyinyi mtaamua ndio na mimi nitafuata. Sasa wewe wakamwambia hilo haliwezi likakaa sawa. You need to speak. Sema kitu unatakaje? Hata kama wewe sema kile unasikia ndani yako, kama kiko sawa kinaweza kikatusaidia, si ndio? Yaani unaweza kuwa umepepa msaada wa watu, lakini wewe umekalia huo msaada. Alafu unaanza kusema kila tu nyinyi mtapanga, mimi nitakubaliana. Na tukipanga kila kitakuumiza. Utasikiaje? Maana uko ndani, huwezi kimbia. So unahitaji kurespond. Hata wakati mfano tunasema tunahitaji pesa, tutapataje hizi pesa? Tunaona kila mtu haiti. Mmoja anasema hapana, kwa Haiti mimi naona si kuzuri. Tunaweza tukatumia mbinu hii. Hiyo mbinu ndio umesikia, suluhisho linatokea ndani. Haleluya. Unajua ushahidi wa ndani hauangalii wewe ni yupi, yani unakaje. Ushahidi bora una uzima wa Mungu, unaweza ukasaidia watu ambao, angalia, kuna wakati wa Ayubu, sikulikuwa na wasee wale. Wale wasee watatu walishindwa kumsaidia Ayubu, kijana mdogo akakuja akaleta suluhisho kwa nani? Kwa Ayubu. Mpaka akawaambia wasee, hata nimewashangaa sana. Nilitarajia kupata hekima kutoka kwenu ambaye inaweza ikasaidia Ayubu, lakini wakuta kwamba kumbe ni usewa bure huu tu. Niliona miaka inaweza ikasema, lakini ai, imeniangusha sana. Haleluya. So usijidharau. Umeenda mahali popote. For example, ile mimi nikienda mahali popote watu wanaongelea kitu, kuna mambo wanasikia ndani yangu, sema hii, sema hii. Ndio maana mimi tukiwa mikutanoni huwa sinyamazi, nakwanga mtu wa kuongea kutoka kitambo. Na hivyo ndio baba alinipenda sana. Babangu alikuwa akituita akitaka kuja Nairobi. Amekuja nyumbani live. Sasa kesho anaenda nyumbani, anarudi. Tulikuwa tunasema anaenda nyumbani. Tukiwa nyumbani. Sasa baba anaambia sasa watoto wangu njooni tukae hapa hivi. Haya, hao walikuwa wadogo, hao kina ile nao walikuwa wadogo kiasi. So sana sana alikuwa mimi mkubwa na yule ndugu mwingine, my first born. Sasa lakini hawako wadogo sana kwamba sivyo anaweza ongea. Ya, wako wadogo wangejieleza. Sasa wakati tunakaa nasema kila mtu aseme anatakaje ninapoenda Nairobi niweza kufanya. Our first born brother, jamani kimya tu yani. Jana kaa tu kimya baba. Sasa baba alikuwa ananipenda kwa sababu nilikuwa nachangamka. Baba, ukienda Nairobi, kinyasa yangu naona ya shule ina shimo nyuma. Ina tochi eh? Naona shati langu kola imeisha baba. Nahitaji lingine mpya. Vitabu sina, sweta sina. Nataka kalamu za kutosha. Baba, na ukumbuke school fees. Sasa baba anasikia, hebu niambie umeita watoto wajieleze alafu Unajua kesho naondoka. Kesho naondoka. Hawa watoto wanakuaibisha ama wanafanyaje? Unajua kuna watu wengine mkiform chama watakubali kuingia kwa chama, lakini mwezi itaisha hawajawahi ongea. Mnapanga mambo hao wako tu. Wanasemanga tu hiyo iko sawa, hiyo iko sawa. Sema kitu kile mtaamua nitafuata. Mimi nitaunga mkono kile mtasema. Wewe unataka nani wakusemee? So mtu wa Mungu amepewa hekima ya kusema. Haleluya. Umepewa hekima ya kusema. Mstari wa 20 nataka tusomewe. So tumesema wakati watu waamini wanakuwa chini unahitaji kuwatia moyo. Haleluya. Waambie kile ushahidi wa ndani unasema. Mstari wa 23.
23 anasema hivi: kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami.
Haya.
Ngojeni kitu. Nataka tuone kitu hapa. Kitu cha ajabu kidogo. Kuna kitu kiko hapa. Hebu soma 23 alafu some verse 10. Soma 23 alafu rudi 10.
23. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami. Mstari wa 10, akawaambia wanaume, naona kwamba safari hii
Ninaona. Haleluya. Naona. Naona. Hebu sikia, turudi kule 10. Naona. Andika kwamba verse 10. Andika kwamba naona, hilo neno naona, kwamba ushahidi wa ndani wakati mwingine unakuja kama hisia. Ushahidi wa ndani wakati mwingine unakuja kama hisia ama furaha ndani yako, ama furaha ndani yako unakuja kama hisia ama furaha ndani yako. Sasa nataka hapa, ona, nataka tuwe makini kabisa hapa. Na waombeni tuwe makini hapa. Verse 23. So ona verse 10. Paulo alikuwa na ushahidi wa ndani. Verse 10. Paulo alikuwa na nini? Oh, narudia. Verse 10. Paulo alikuwa na nini? Ushahidi wa ndani unaweza kuja kama, wakati mwingine unaweza kuja kama hisia. Haleluya. Ama unakuja kama furaha. Haleluya. Verse 23. Sasa verse 23. Kwa maana usiku huu wa leo malaika anaambia kina nani? Wale wale. Ona verse 23. Wale aliowaambia verse 10 ndio wale wako verse 23. Haleluya. Verse 10 anasema naona. Verse 23 anasemaje? Kwa maana usiku wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami. Haleluya. Akaniambia. Nataka kutofautisha kitu. Verse 10 naona. Verse 23 na 24 anasema malaika huyo alifanya nini? Akaniambia. Haleluya. Akaniambia. Nataka kuone kitu. Nilipoanza nilisema ukiambia watu Bwana ameniambia, ni rahisi watu kupay attention. Tuko pamoja? Lakini ukisema naona, maybe ni mambo yake tu. Si kama unatofautisha. So na mtanielewaje? Ona turudi 23. Verse 10, Paulo alikuwa na ushahidi wa ndani, na verse 23 alitumia kitu ambacho kinaweza kuwafanya wapate kuamini. Tuko pamoja? Verse 10 ametumia tu ushahidi wa ndani. Hajasema Bwana ameniambia, hajasema Roho ameniambia, hajasema malaika ameniambia. Lakini verse 23 amesema huyo malaika, yani verse 23 na verse 24 mwanzo wake anasema akaniambia. Dada, umeelewa? Kuna tofauti naona na akaniambia ama ameniambia. Haleluya. Sasa verse 23 ametumia kitu ambacho kinaweza kuwafanya wapate kuamini. Ametumia kitu ambacho kinaweza kufanya nini? Waamini. Haleluya. Sasa maji, wewe unahitaji kuambiwa Bwana amesema ndio uamini, ama una uwezo wa kuamini hata kwa kusema ninaona? Si ni kweli? So hauhitaji lazima uniambie Bwana amesema ndio nikuamini. Hata ukiniambia ninaona, nahitaji kuamini. Haleluya. Unajua kuna watu ukisema Bwana amesema ni rahisi kuamini kuliko ukisema ninaona. Tuko pamoja? Sasa iko hivi.
Mtu akisikia jina, yani wakati ule ama hata tu wakati huu, mtu akisikia jina malaika ni rahisi apate kuamini. Haleluya. Watu wengi, wewe acha leo saa hii wewe umejifunza malaika, unaelewa wanafanyaje kazi. Kuna watu ambao hawajajua, wanajua malaika ndio kila kitu, ndio analeta ujumbe. Unasikia malaika wa kanisa analeta ujumbe. Wakisikia tu malaika amesema. Yaani pastor amesema, akasema malaika amesimama karibu na mimi, malaika naye mwabudu. Wow, ameniambia hivi. Kila mtu atapika makoti. Watu watatetemeka kwenye kanisa mzima. Wuu, malaika yuko madhabahuni, malaika yuko madhabahuni. So Paul ametumia kitu kitakacho washawishi wafanyeje? So unahitaji kuamini hata kwa kupitia kusema ninaona. Unahitaji kitu cha kukushawishi mwana wa Mungu ndio uamini. Haleluya. Nikodemo, not Nikodemo. Tomaso anasema mpaka nithibitishe kwa kuona kwenye vikanja, misumari ile, nione vile alitungwa ndio niamini. Unahitaji kuamini kwa habari za kusema amefufuka pasipo mimi sijamuona. Haleluya. Haleluya. Usingojee kuambiwa Bwana amesema ndio uamini. Hata tunaposema ninaona, unahitaji kuamini. Haleluya. Mara mingi tunasema vitu hapo. Wakati tunaomba tunasema naona kanisa ambalo linakuwa, watu wengine hawachukulii maanani. Lakini ukisema Bwana anasema hili kanisa linakuwa, Bwana anasema anawapenda, utasikia kila mtu anaanza kutetemeka humu ndani, ehe, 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 Bwana ananguruma mahali hapo. Lakini wakati tunasema ninaona, ninaona, wengi huwa hawachukulii maanani. Tuko pamoja? Kwanza wakati tunasema ninaona, wengi hawaoni kama hicho kitu kitatukia, kwa sababu wanataka wasikie ukisema Bwana anasema hii kanisa litapanuka. Yes, hii anaiamini na anaishikilia. We washangaza wewe. Haleluya. So unahitaji kuamini kwa ninaona, ninaona. So watu wakisikia malaika ni rahisi kuamini. Hata wasioamini wanaamini malaika. Unajua hivyo? Hata watu wengi, yani watu wasioamini Kristo, ukitaja malaika hawaamini. So hata wasioamini wanaamini nani? Malaika. So ukiwaambia tu malaika akanipepa amelileta hapa. Hebu ngoja, hebu ni njia rahisi. Kwanza mama ndio wepesi wa kushawishiwa sana. Enda kwa mama wanashida, waambie sasa nataka mniangalie watu wa Mungu. Hapa kando yangu ninamuona malaika ametumwa. Malaika ananiambia kwamba msiogope. Kila mtu utasikia ame pay attention na ataamini. Haleluya. Kwa sababu amesikia umetaja malaika. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja eh? Mungu anaweza kukuongoza kwa njia ya Mungu ndio Mungu anaweza kukuongoza kwa njia ya malaika. Mungu anaweza kukuongoza kwa njia ya maono. Mungu anaweza kukuongoza kwa njia ya ushahidi wa ndani na njia mbalimbali. So Mungu anaweza kutumia kukuongoza wewe. Yaani anaweza akatumia, Mungu anaweza akatumia malaika. Si hapa Paulo anasema anaona malaika. So Paulo hawezi kuwa ameona Mungu alafu akasema naona malaika. Haleluya. So Mungu anaweza akatumia malaika pia kulingana na ufahamu ulio nao. Haleluya. Mungu anaweza kutumia kukuongoza kupitia maono ama ndoto kulingana na ufahamu ulio nao. Si watu wanaongozwa na ndoto?
Nilikuwa nasema hivi, kenye kitu ambacho unafundisha, nimekutana na watu kadhaa. Mtu kuna mahali Paulo akifundisha, I think ni kitabu cha Wakorintho, anasema ya kwamba sasa hapa nazungumza kama Paulo, na kuna mahali anasema sasa hapa Bwana asema.
Yes. Yes.
Sasa mtu hataki kuamini kile ambacho Paulo anasema kama yeye, anaamua kuamini kile ambacho Mungu amesema.
Yeah. Yes. Anachucha maandishi ya Paulo.
Yeah, so unapata ni the same nini, like the same chapter, lakini anasema kwamba yeye ameamua kuamini kile ambacho Mungu alisema, lakini kile ambacho Paulo anasema, ninazungumza kama Paulo anasema, hiyo alikuwa binadamu tu wa kawaida.
Yes. Yeah. Yeah. Hicho hapana. Ni kweli, ni true, watu kama hao wako. Wanaamini wakisikia Paulo anasema hapa, anasema kama mimi Paulo. Anasema hii Paulo alisema tu kama mwanadamu ambaye anaweza kosea na anaweza hata kutanganya pia. Lakini hawajui Paulo alikuwa anatumia ushahidi wa ndani. Haleluya.
Alikuwa ana uwezo wa kutoa mashauri. So mtu ambaye ana ushahidi wa ndani anaweza akashauri watu. Ushahidi wa ndani unasemaje? Haleluya. So Mungu anaweza kutumia maono pia kukuongoza, hata ndoto. Hata ndoto. Kuna niliona rafiki alikuwa Ocha Mataa. Ocha Mataa, mwalimu wa Injili, alisema kitu kwamba kwenye kanisa lao walikuwa wanaombea mama mmoja aweze kupata mtoto. Walikuwa wanaomba kwa ajili ya hilo jambo, mama huyo aweze kupata mtoto. So mtu mmoja kanisani akaja na ndoto akasema kwamba nimeota mama tuliyomwombea kwamba amepata mimba na amepepa mtoto. Sikumbuki alisema kijana ama msichana. Acha nitumie amepepa mtoto msichana. So kile Ocha Mataa alisema hapo ni kwamba ndoto ile ilitimia exactly vile muotaji alisema. Haleluya. Mama alikuwa anashika mimba na akazaa mtoto yule ambaye muotaji ndoto alisema. So kitu ambacho Ocha Mataa aliinua pale haikuwa ndoto. Haleluya. Alisema kwamba kile tunafurahia ni kwamba mama huyu hajapata mtoto kwa kutumia aidha madawa ama kutumia njia nyingine. Amepata mtoto kwa sababu tumeomba. Haleluya. Tume exercise our right. Tume exercise nguvu tulizo nazo. Haleluya. So ni kitu cha kujivunia. Haleluya. Haleluya. So ona, mumeomba kuhusu mama fulani anataka mtoto, mkaomba. Alafu Sunday ijayo mpendwa anakuja anasema mama tuliyomwombea niliona amepata mimba, ameshika mimba na ana mtoto kijana ambaye atamzaa. Na ifanyike hivyo. Si ni jambo la kufurahia. So mlipoomba maombi, yani alipokea sawa sawa na vile mlivyoomba. Haleluya. Haleluya. So Mungu anaweza kukuongoza. Pia nafikiri akasema hapo kwamba ndoto si mbaya. Mungu anaweza pia kutumia nini? Ndoto kukuongoza. Haleluya. Haleluya. Ama atumie ushahidi wa ndani kukuongoza. Aha. So kitu cha kwanza Paulo alipata ni kuona. Kitu cha kwanza ambacho Paulo alipata, kitu cha kwanza ambacho Paulo alipata ni kuona. Hii namba 23 ya kusema anaona malaika karibu na yeye, hiki kimekuja cha pili. Lakini kitu cha kwanza Paulo aliona. Kitu cha kwanza Paulo alipata ni kuona ama kuhisi, ama kwa Kisungu ni to perceive. To perceive. To perceive. Alihisi. To perceive. Aliona. So muamini ambaye anaendelea kukua vizuri, kitu cha kwanza anafaa afanye nini? Aone. Haleluya. Ya, unahitaji kuona kwanza. Ninaona. Ninahisi. Mstari wa 23, Roho wa Mungu alifanya nini? Mstari wa 23 usisome, tumeshasoma. So tunaweza tukasema mstari wa 23 kwamba Roho wa Mungu alidhihirika kwa uwezo wa Roho. Alidhihirika kwa uwezo wa Roho. Roho wa Mungu alidhihirika kwa uwezo wa Roho. Alidhihirika kwa uwezo wa Roho. So Paulo alimuona malaika kwa jinsi ya Roho. Roho wa Mungu alidhihirika ama alidhihirishwa kwa uwezo wa Roho. So Paul aliona malaika kwa jinsi ya Roho. Paulo hakuona malaika akiwa mwilini. Aliona malaika kwa jinsi ya Roho. Hakuona malaika amesimama hapa kweli life life hivi, naona malaika kama mwanadamu amesimama hapa. Alimuona kwa uwezo wa Roho. Haleluya. Paul alimuona malaika aliona malaika kwa jinsi ya Roho. Haikuwa physical angel. Hakuwa malaika physical.
Hakuwa malaika physical. Paulo alisikia sauti toka kwa malaika yule. Malaika ambao Paulo alimuona ilikuwa in spirit, katika roho. So haikuwa physical. Haikuwa physical angel. So Paulo alisikia sauti toka kwa malaika yule. Hivyo kama malaika alidhihirishwa kwa uwezo wa roho, uwe na uhakika Paulo alikuwa anaomba kwa roho. Narudia nyuma. Kama unaandika, andika kwa haraka kidogo. Mtu anaona umetukimbisha kweli. Nasema Paulo alimuona malaika kwa jinsi ya roho, haikuwa physical angel. Haikuwa physical angel. So Paulo alisikia sauti toka kwa malaika yule. Paulo alisikia sauti kutoka kwa malaika yule. So ni yeye peke yake alisikia, watu wengine hawakusikia kwa sababu ilikuwa ni mambo ya roho. So tunaweza tukasema hivyo, kama malaika alidhihirishwa kwa uwezo wa roho, hivyo kama malaika alidhihirishwa kwa uwezo wa roho, uwe na uhakika Paulo alikuwa anaomba kwa roho. Hivyo kama malaika alidhihirishwa kwa uwezo wa roho, uwe na uhakika Paulo alikuwa anaomba kwa roho. Haleluya. So kuna uwezekano wakati unaomba kwa roho, unaomba kwa roho, nakwambia una encounter mambo makubwa sana katika ulimwengu wa roho. So malaika anaishi pamoja nasi na sio ndani yetu. Malaika anaishi pamoja nasi na sio ndani yetu. Malaika anaishi pamoja nasi na sio ndani yetu. Mtu ukisikia mtu anahubiri kwamba malaika anakaa ndani yetu, kwisha sasa. Malaika anakaa, anaishi pamoja nasi. Anaishi pamoja nasi na sio ndani yetu. Hivyo Paulo alisikia sauti ya nje, sio ndani. Hilo ndio nataka unote. Nataka unote. Nimesema malaika anaishi wapi watu wa Mungu? Nje, lakini anakaa pamoja nasi, si ndani yetu. Sasa nasema nini? Paulo alisikia sauti ya nje. Paulo alisikia sauti ya nje. Nakumbuka nilisema tulipoanza, Mungu mara mingi hataki kutumia sauti ya nje kusema na wewe. Haleluya. Mungu anatamani atumie sauti ya ndani. Yes, anakaa ndani. Anataka aseme na wewe kutokea ndani. Aseme na wewe penye uko kutokea ndani, si nje. Hapa elewa, Paul anapokea sauti nje, malaika ako nje, hayuko ndani ya Paulo. Haleluya. So sauti yenye Paulo alisikia ilikuwa ndani yake ama nje yake? Ilikuwa ni nje, kwa sababu malaika yuko wapi? Nje. So Paulo alisikia nje, sio ndani yake, maana malaika anaishi nje yetu. Haleluya. Haleluya. Na hebu ni Paulo alipokuwa anasema namba 23, alikuwa anasema kwa ajili yake ama alisema kwa ajili ya watu? Very good. Kwa ajili ya watu. So ni kitu gani kimesababisha Paulo asikie sauti ya nje? Si ni hao watu. Ndio wapate kufanya nini? Kuamini. Haleluya. So Mungu anaweza kulazimika kutumia kitu cha nje kusema na wewe kwa sababu hadhira hawataki kuamini. Musa alikuwa akizungumza Injili. Ili tulifundishwa hapa, Injili ahadi ya Mungu ambaye ni Injili kutokea mwanzo, ilikuwa iwasilishwe kupitia maneno, sio vitu. Lakini kwa sababu ya hadhira ilisababisha Musa atumie vitu kuwafundisha, ambayo haikuwa njia ambayo Mungu alitaka ikuwe hivyo. Haleluya. So wakati mwingine Musa anazungumza kama ni Mungu amemwamuru kufanya, lakini si Mungu amemwamuru kufanya. Haleluya. Leo hii ukiambia watu Mungu ameniambia ni sasa nikijenga stool hapa ama msalaba mkubwa niweke anointing, watu wapitanga hapo wakijikusa hapo. Nikisema ni mimi nimefanya, hamtaamini. Hata ukipita utapita pasipo imani. Lakini nikisema Mungu ndiye amesema, sasa hapo watu wanasema hapa tutapona sasa. So hadhira inaweza ikasababisha utumie mambo ya nje ama ufahamu ulio nao. Mungu anaweza kutumia mambo ya nje kwa sababu ya ufahamu ulio nao. Haleluya. Hapa tuone Paulo hana shida.
Paulo amekomaa, anaona, anatumia ushahidi wa ndani, lakini athira, watu waliokuwa na wao wanasababisha Paul aweze kuona Mungu atumie kitu cha nje kusema na Paulo ili awaambie. Maana Paulo angesema naona malaika wakati ana ushahidi wa ndani peke yake. Haleluya. So ilibidi Mungu anaingilia kati, haslete malaika aje pale Paulo amuone kupitia uwezo wa Roho. Awaambie sasa ninaona. So Paulo hawezi sema ninaona malaika wakati ambapo anasema uongo. Haleluya. Haleluya. So wakati mwingine maana tu mambo huku Kenya, huku duniani ni mambo magumu kweli. Watu hawataki tu kuamini mambo direct ya maneno, wanataka vitu waamini kupitia vitu. Haleluya. Sasa sikia, sauti ambayo Paulo alisikia haikuwa kwa jinsi ya mwili. Sauti ambayo Paulo alisikia haikuwa kwa jinsi ya mwili. Maana anasema verse 24, akaniambia. So malaika alimwambia, so alisikia sauti ya malaika. So hiyo sauti haikuwa kwa jinsi ya mwili. Ingekuwa kwa jinsi ya mwili kila mtu angesikia, lakini Paulo peke yake alisikia. Haleluya. So alikuwa katika roho akiomba katika roho. So haikuwa kwa jinsi ya mwili. So alisikia sauti isiyoonekana. Paulo alisikia sauti isiyofanya nini? Isiyoonekana. Alisikia sauti isiyoonekana. So kwanza Paulo alipata ufunuo. Kitu cha kwanza Paulo alifanya nini? Alipata ufunuo. Ufunuo is a revelation. Kitu cha kwanza Paulo alipata ufunuo. Anasema naona. Haleluya. Watu wa Mungu tusikilize. Number 10, Paulo alipata nini? Ufunuo. Akasema anafanya nini? Naona. Haleluya. Kitu cha kwanza Paulo alipata nini? Ulikuwa ni ufunuo. Akasema naona ufunuo mbele yangu.